Habari za saizi jamani. Mbele yenu mimi naitwa Stanley Yusuf, wengi wananifahamu kama Stan Bakora. Niko hapa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Pili niwashukuru wote ambao wamefika hapa. Lakini kubwa zaidi niko hapa kwa ajili ya kuliongelea tukio ambalo lilitokea siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambao ni Jumatatu. Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufanya kosa kwa kusudi. Kitu ambacho mimi nakifahamu, sisi tulifanya maigizo. Ukirudi kwenye maana ya maigizo, maigizo ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa tulijaribu kuwasilisha kwenye kile ambacho sisi tulikiona kinafanana na ukweli. Ndio maana tulidesign nguo za design vile, na kile ambayo hitaji lilihitajika tulihakikisha tunalipata, lakini lengo alikuwa kumuudhi mtu yoyote wala kukashifu dini yoyote. Lakini kwenye kile ambacho tumekifanya, wapo watu ambao tumewagusa kwa namna tofauti, wapo watu ambao tumewakwaza. Sasa viongozi wa dini ya Kikristo wa Tanzania, kwa kutumia nafasi hii naomba niseme kwa wale ambao tumewakwaza, watusamee, wanisamee tena sana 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 sana. Ni vema nadhani kuomba msamaha, na matarajio yangu hata wale ambao nimewakwaza watanisamee, kwa sababu hata Mathayo 6 mstari wa 14 sikosei inasema asiyesamehe basi hatosamehewa na Mungu Baba wa mbinguni. Kwa hiyo na imani yangu na wao watanisamehe. Mimi niseme nashukuru sana, tuendelee kusapotiana pale ambapo tumeteleza, turekebishane, tuendelee na safari, kwa sababu mwisho wa siku tunatumia sanaa yetu kujikwamua kimaisha na kutafuta mafanikio. Asanteni sana. Kushinda kikosi chetu nadhani watu waliona kilichotokea siku ya wenzetu, waliona kilichotokea kwetu. Kwa watu tayari wana ile picha kamili timu gani bora. Kwa tukutane kwenye ushindi wa Jumamosi.
Na bila kusahau, najua hapa mpo Yanga, mpo Simba. Ukimwona Stani, jua umemuona mshabiki wa Simba die hard. Die. Ukimwona Tundaman nadhani ashaonekana kuna matukio kibao, ni die hard. Ukiniona mimi, tusije baadaye tukaja tukaulizana maswali ambayo hayafanani na mimi ambavyo najipresent kwenu. Sawa jamani? When you see me, ni hataki kwa sababu unajua mimi ni Simba. Right? Siku namuona Stan, muhataki kwa sababu unajua ni Simba. Tena kama unamuuliza utakuwa ni mtani, mchokonyoe kweli. Sawa jamani? Yaani people inabidi ijue kwamba sisi ni die hard. Mpaka ametukuta haya ni kwa sababu tumejitoa. Sababu ya kujitoa, na ndio maana mkono kimeweza kutukuta kitu kama hichi.
Kuingia kwenye jeneza sio mchezo.
Hivyo unaweza kaingia kwenye jeneza. For example tu tuichukulie kwamba okay sawa tunafanya masiara. Haya, unaingiaje kwenye jeneza? Mambo ya Allah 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 Allah. Saa 7 mchana watu wanakuwa ishi. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Simba
na mapenzi ya kazi yake
na mapenzi ya kazi, kutaka kuionyesha sanaa yetu tunaweza tukajitoa kiasi gani. Tunda aliingia kwenye jeneza.
Mechi ya Simba na Yanga huwa ni tofauti sana. Kwa nini unajiamini kwamba unaenda kushinda?
Kujiamini kupo, kujiamini kupo. Mimi nadhani hata wewe unajiamini ndio maana unaniuliza. Right?
Ndio.
Kama huwezi kujiamini basi wewe sio mwanadamu uliokamilika. Matokeo ya uaga yanakuja dakika 90. Hususan mchezo wa mpira una matokeo matatu. Ila kama siwezi kujiamini mimi, nataka nani ajiamini? Mimi najiamini kwa sababu naweza na nitaweza kuitumikia hiyo nafasi ya kunifanya mimi nifurahi. Ikitokea matokeo yameenda tofauti, yanakuja yule jamaa nani yule, msemeni yote, sitaki kusema mimi. Sija akatokea ya Mandonga. Lakini sisi tunajiamini 99%. Moja tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Okay, swali kwa Stani. Labda unamwambia nini sasa Haji Manara, kwa sababu Jumamosi inawezekana na yeye akawepo pale mkakutana na mmeshachenjiana sana.
Sasa tukakutana vipi yule haruhusiwi kufika?
Kama shabiki anaweza kuingia.
Yule haruhusiwi hata kushika mpira. Yule anajitoa akili tu, lakini haruhusiwi hata kushika mpira.
Hata kuingia kwenye geti.
Yaani hata kuingia pale haruhusiwi. Siku ile yenyewe aliruka ukuta.
Taifa haimtambui, yani haimtaki. Sio taifa tu, viwanja vyote, yani hata vile vya ndimu havimuhitaji kwa sababu nini TFF imemfungia kujihusisha na hayo mambo. Yaani sawa sawa mimi BASATA wananiambia nisijihusishe na muziki. Kwa mimi hata kwenye show za watu sitaki kuonekana. Sio show yangu, za watu. Sitaki kuonekana. So tumeelewana guys. Mimi nataka kusikia maswali more kwa sababu nina mengi ya kujibu lakini maswali sipati.
Ulizeni, sio mtu anatoka hapa tena nina interview na wewe jioni. Wengine tunakaa mkoa.
Sitaki hayo mambo. Sitaki.